Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, kwa sababu makatazo yaliyokuwa yamefanyika Ziwa Tanganyika yamefanyika pia kwenye Ziwa Victoria, hasa kwa kuzuia matumizi ya taa za sola kwenye shughuli ya uvuvi wa dagaa. Na kwa sababu juzi Mheshimiwa Waziri niliona anatoa tamko kule Feri, ni nini sasa kauli yake thabiti kwa wavuvi wa Ziwa Victoria ili waendelee kutumia taa za sola mpaka pale utaratibu utakapokuwa umekamilika?
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, katika kufafanua hilo ulieleze sasa kwa jumla, maana atasimama na ziwa lingine na lingine ili watu wapate uelewa pamoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Mabula kwa swali lake. Na nitake tu kusema kwamba baada ya kutafakari sana malalamiko ya wavuvi wetu katika maziwa mbalimbali juu ya leseni nyingi, juu ya matumizi ya jenereta, juu ya matumizi ya taa za sola, na kwa mamlaka niliyo nayo nikaamua kwamba sasa matumizi ya sola yaruhusiwe, matumizi ya jenereta yaruhusiwe, na wananchi wasikamatwe kwa kutokuwa na leseni hivi sasa, wakati tunatatua tatizo hili la leseni, kuwa na leseni nyingi. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba wavuvi wote na Mheshimiwa mbunge kwamba nimeruhusu rasmi matumizi ya sola mpaka tarehe 1 mwezi wa matumizi ya sola, matumizi ya taa za sola, matumizi ya jenereta mpaka tarehe 1 mwezi wa 7, ambapo na hata hivyo serikali haikusudii kuzuia wananchi kutumia sola, isipokuwa ni kuwa guide tu kwamba ni sola zenye watts kiasi gani ambazo zitahitajika kutumika. Hapo tutatoa hizo guidelines mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7. Asante mheshimiwa.